Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kabisa. Habari yako?
Salama.
Poleni sana.
Asante sana.
Habari zenu, poleni sana. Nataka kufahamu ulipata vipi taarifa ya msiba wa ndugu yetu Shadrack?
Nilipata kwa masikitiko makubwa sana,
Labda taarifa za msiba wake ulipataje, ama je, ulijuaje kama mpendwa wetu naye alikuwa yupo Kariakoo?
kwa sababu kakaangu alikuwa anafanya biashara Kariakoo.
Kidogo sauti kidogo.
Kakaangu alikuwa anafanya biashara Kariakoo na jengo lilodondoka ndo duka lake lilikuwa ipo pale. Asubuhi aliamka asubuhi akaenda Kariakoo. Baadaye nikapata taarifa kwamba ile jengo anafanya kazi blaza limedondoka. Kupiga simu yake ilikuwa haipatikani. Ndo uokoaji ukaendelea. Nimekuja kupata taarifa jioni.
Kama tayari mpendwa wetu ameshafariki.
Ndio maana simu yako ilikuwa haipatikani, nimekuja kupata taarifa kwamba ashafariki.
Na je, ulijihakikishia vipi kama ndio yeye kabisa mwenyewe?
Kwa sababu walikuwepo ndugu, walifuatilia, wakaenda kuangalia maana wakahakikisha ni yeye mwenyewe.
Ndugu kabisa, baba mmoja mmoja.
Amle mtoto wa baba mkubwa.
Poleni sana.
Asante sana.
Ama kwa hakika ni huzuni kubwa, vilio na huzuni ndio vimetawala mahali hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii tunatoa heshima zetu za mwisho kwa ajili ya kuaga wapendwa wetu hawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.